Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga County 2027. Na mnajua, mnakumbuka kwamba mimi ndio nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga, deputy party leader wa chama ya Raila ODM. Na leo tuna kitu imeniuma sana. Tuna siri niko nayo, na nilikuwa nashangaa nitasema lini, lakini leo nikikanyaga udongo ya hapa Nyanza nataka kuseme, niseme siri, niseme siri. Na hii ndio siri wa hao wanatuzuia kuja kusema. Mimi kama deputy party leader, Sifuna anajua, Mheshimiwa Orengo anajua, tunajua kwamba baba alikuwa amepanga 2027 alikuwa anaenda kusimama tena kama rais 2027. Na ndio mlisikia kule Mombasa Road miezi kidogo kabla hajakufa, wale ambao walikuwa wanasema Ruto Ruto, mulisikia aliwauliza who told you? Si mulisikia? Si mulisikia? Sasa baada ya mzee kwenda, hawa wakageuka wakasema sasa ODM haitasimamisha mtu. Wakasema zile 10 points, sheria 10 ambazo Raila aliweka kidole, wakatupa kwa pipa ipotee. Sasa sisi leo tumekuja kuambia hata kama walifanya hivyo, ile roho ya baba haikuenda, iliingia kwa Sifuna. Harambee! Harambee! Jambo la pili, jamii ya Waluo nataka kuambia leo, nyinyi na Waluo sisi ni masemeji. Na baba alitengeneza urafiki na communities kadhaa. Alitengeneza urafiki na Waluya, alitengeneza urafiki na Wakamba kupitia Kalonzo, alitengeneza urafiki na Wamasai, alitengeneza urafiki na Wakisii, alitengeneza urafiki na watu wa Mombasa. Lakini hawa wenzetu viongozi fulani hapa wanataka kusema kwamba sisi tusikuwe marafiki tena. Mtakubali? Mimi nawaomba muendelee kushikana na Waluya na Wakisii na Wajaluo wote na watu wote wa Kenya vile baba aliwawacha. Msigawanywe kwa sababu ya viongozi ambao wanapata pesa kidogo ya Ruto yenye unakula unaenda choo inapotea. Sisi tunawaambia kwamba tunatembea na kijana yenu Kalori Omondi. Huyu ni mtu ambaye hawezi akanunuliwa. Huyu ni mtu ako na mali yake, mtu wa msimamo, Babu Owino, kijana wa nguvu ambaye tunataka kuwa gavana wa Nairobi. Alafu mko na mzee wetu ambaye ameumia na Raila hii miaka yote, amefungwa na Raila, Mheshimiwa James Aggrey Orengo. Hawa ndio watu wanaweza wapeleka mbele. Nasema asanteni sana. Wacha nimuite sasa governor, former governor wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza.
Harambee! Harambee! Mimi ni Kawira Mwangaza, nimetoka Meru na nimepitia kaunti zaidi ya 20. Nilipokuwa nikitoka Meru waliniambia nikifika Suba niwaambie watu wa Meru wameamua ni one term. Na nyinyi hapa watu wa Suba mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Ukiona kiongozi awe ni mwanamke awe ni mwanaume anapanga barabara zifungwe, anatumia vijana vibaya, huyo ni kama mchawi, huyo ni mkora na lazima aende nyumbani. Huko Meru viongozi kama hawa ambao wanafunga barabara, wanatumia vijana vibaya, tuko na slogan moja, tunafagia wote, tunafagia kasia yote. Nikisema harambee tunasema fagia. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! Harambee! Wakora!
Asante sana Mheshimiwa Kibagendi. Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana. Jothurwa unka beuchiek an iluonga ni Anthony Kibagendi. Aja Kisii to alosoga gi dholuo. Kata nyasero nyako gi dholuo nyaka tere dala. Donge mano ber? Koro wadwa nyisu niya, sisi watu wa Linda Mwananchi, sisi tuko na wananchi. Na ndio sababu ninaambia watu wa Nyandiwa, nyinyi ni watu wazuri. Mmekataa ubepari wa yule mama gavana amejaribu kufunga mabarabara. Mkasema lazima tuingie hapa. Tumefika hatujafika? Ruto aende asiende? Ninataka kuambia hivi watu wa Nyanza na watu wa hapa Suba, kuna mama wa nguvu mwingine hapa anaitwa Millie Odhiambo. Amekashifu mambo ya ushenzi ya huyu mama gavana anaitwa Gladys Wanga ya kutufungia barabara. Nyinyi mko tayari tupeleke Ruto nyumbani? Harambee! Harambee!
Asante.
Haya, tufanye mkono hivi niwafunze wimbo moja. Nikisema people power mnasema our power. Nikisema our power, people power. Sawa? Mkono hivi. People power. People power. Our power. Our power. Wapi wale mafala wa Manchester United?
Sikia huyo ana chuki sana.
Ruto ni fala si fala. Ruto ni fala si fala.
Asante sana Mheshimiwa Pauline Njoroge, alafu Mheshimiwa Chairman Kazamoyo.
Asante sana.
Wananchi wa Ndhiwa, hamjambo? Hamjambo? Mimi hapa leo nikiwa Pauline Njoroge, nasimama kama msichana ya Baba Raila Amolo Odinga. Baba hakuwa na ubaguzi wa kikabila. Alikuja hapa Nyanza akachukua na akalea kijana mmoja ndugu yetu Babu Owino ambaye ni gavana mtarajiwa wa mji wa Nairobi. Akaenda pale Western akachukua kijana mwingine ndugu yetu Edwin Sifuna ambaye atakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya.
Unaniona vizuri?
Akaenda pale Mount Kenya akachukua mimi dada yenu Pauline Njoroge akaniweka kwa ziara zake za Afrika. Na sisi kama vijana wa baba na hawa watu wengine wote viongozi wa Linda Mwananchi, hatutaangalia, hatutaketi, we will not just watch. A few wakoras, wakora kidogo hapa wakijaribu kuua maadili ya baba, wakijaribu kuua yale mambo baba alipigania.
Anasema hakuna Masai kwa Linda Mwananchi. Enda suma bali, bila kabisa na suma bali. Enda suma. Wacha. Nataka kuambia nini? Wajaluo wote wanisikie. Nimekuwa na Raila miaka 33 na miezi 7 na siku 4. Hakuna siku Raila amewahi gawa taifa la Kenya. Nimekuwa na yeye, amekuwa na kabila zote 42. Sasa nataka kuambia hivi, Wajaluo, mnataka kuwa mataa, mnataka kuwa wageni. Mnajua mesa ambaye Orengo ako ameibahatisha kweli? Mahali Babu Owino ako ameibahatisha. Mahali Sifuna kijana mdogo ambaye inaundwa mwaka wa 2027. Kwa hivyo
Sana. Wacha nichukue nafasi ya kipekee nipatie Mheshimiwa Kimilu kutoka kule Ukambani. Tuharakishe kidogo, dakika moja moja kwa sababu time sana.
Haya, harambee! Huko Kaiti Makueni, hiyo ndio mbunge wa huko. Na nikitoka huko nimetuma salamu na Kalonzo. Hebu chukua salamu za Kalonzo, salamu za Kalonzo. Ameniambia nikuje huku niwasalimie sana. Na nyinyi nataka kuwaambia, wakati mmechagua Karoli, amekuja bunge tukafanya kazi mzuri. Na sisi tukiwa na huyu babu ambao ndio kingpin, tunaendelea na kufanya kazi mzuri. Na nataka kuwaambia tuko na party leader Orengo pale, na tuko na Sifuna, na tumesema tutafanya kazi. Ya mwisho nataka kuambia Ruto, tumeona unachukua watu unapeleka State House kule pesa ya umma, unachukua watu, lakini chukua wale watoto wetu umeua, chukua familia zao upeleke State House ndio waende wakukule hiyo pesa. Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, nataka kumpatia red card.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Danson Mwashako kutoka kule Taita Taveta, huyu ndiye anaingia kama gavana kule.